Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat Qisas al-Anbiya alayhim salam na Sayyidina Musa alayhi salam, darsi namba 25. Tuliona vipi katika darsi iliyopita inno Sayyidina Musa alayhi salam na Bani Israil wanianza kutoka Masr, wanasafiri ila Falastine. Walikuwa watu 600,000, 600,000 kwa vitu vyao na mizigo yao na wanyama wao na haja zao. 600,000 wanatoka kutoka Masr, wanaondoka wanataka kwenda Falastine. Subhanallah. Ilivyotoka usubuhi, Firaun akashtuka, akaanza kusema, vipi nawachia mi Bani Israil waondoke? Nani atakuwa maabidu wetu? Nani atafanya zile kazi ngumu? Nani watakuwa wafanya kazi wetu? Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh hum yankuthun, Az-Zukhruf aya 46. Baada alivyotoa ahdi kama atawachia Bani Israil watoke kutoka Masr, fa alivyoshtuka akaamka, akatayarisha jeshi, akatoka anawafata Bani Israil na Sayyidina Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. So yeye katoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia atoke. Alikuwa anaweza kumweka mtu mkubwa wa jeshi aende awalete, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yeye ndo atoke. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Subhanallah, walikuwa wanaishi katika mapalace na mabustani yako katika river ya Nil. Subhanallah, na raha tupu. Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa katika hizi raha ila jahim na nari jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani Israil faatba'uhum mushriqin, yani time ya shuruq. Subhanallah, jua alivyotoka akashtuka, akaanza kuweka jeshi yake kwa sababu aende kuwafuata Sayyidina Musa alayhi salam na Bani Israil. Taban yeye kachukua time mpaka akatengeneza jeshi, katoka. Alikuwa Sayyidina Musa alayhi salam kafikia katika al-Bahr al-Ahmar, bahari nyekundu, na ilikuwa inaitwa Bahari Qulzum. Subhanallah, katika bau ya ile bahari alivyofika pale Sayyidina Musa alayhi salam na watu wake wakasimama wanatizama nyuma, wakamwona Firaun na jeshi lake na masilaha wanakuja nyuma. Katika surati Shuara Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma taraa aljam'an. Subhanallah, taraa aljam'an yani Sayyidina Musa na wenzake waniwaona Firaun na jeshi yake, na wao waniwaona. Subhanallah, kila mmoja akamwona mwenzake. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sayyidina Musa alayhi salam ala tul akasema kalla. Subhanallah, thiqa billah subhanahu wa ta'ala, tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua inna Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika hii, maa annu Firaun yuko nyuma yao na bahari iko mbele yao, na watu wanaogopa sana, yuko wanaona bahari wataenda wapi? Alivyosema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, faauhaina ila Musa an adrib bi'asaka albahr, piga bahari na fimbo yako. Fanfalaqa, ikapasuka bahari. Fakana kullu firqin kattaudi alazim, kattaudi alazim, ni pasuka bahari ikawa kama jabali mbili. Subhanallah, jabali ya maji. Allahu akbar, muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ile bahari ilivyopasuka ilikuwa kama jabali mbili, kama ukuta vile, kama vile mnavyoona jabali mbili na ukuta. Subhanallah, ndo hivi ilikuwa. La, na ardhi ilikuwa Inikauka, hamna maji, haijakuwa ile ardhi watatembea kama matope, ardhi inikauka kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Taha aya 77, walaqad awhayna ila Musa an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha faatba'ahum fir'auna bijunudihi. Kasimama Firaun naye anatizama hii kitu cha ajabu kinitokea vipi, bahari nipasuka ilikuwa kama jabali mbili kubwa kama nini. Subhanallah, akaogopa sana Firaun, hajataka kuingia, akasimama pale pale na nyuma yake jeshi yake. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno farasi wake aingie atqaddam ndani ya bahari. Subhanallah, yeye alikuwa hataki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia farasi ndo aingie. Fa akaingia. Alivyoingia na jeshi yake nyuma yake wakaona wakaingia na wao wakaingia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Taha aya 77, faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'auna qaumahu wama hada. Subhanallah, ile bahari karudi kawaida, maji kawafunika zote mbili, ilivyokuwa ile kama jabali, lakini khalas inirudi bahari kawaida. Subhanallah. Alan Firaun anazama. Allah subhanahu wa ta'ala kasifu mashhad ya kifo cha Firaun katika surati Yunus aya 90. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajawazna bibani israila albahr faatba'ahum fir'auna wa junudahu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu algharaq, alvohisi kama anazama na sasa naona mauti, qala, kasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Alivyoona mauti, alivyohisi kama anazama anakufa, kasema kama mimi na amin kwa ile Mungu aliamin fi Bani Israil na mimi niko min almuslimin. Subhanallah, baada nini? Baada kuona mauti, baada khalas dakika za mwisho zile anazama, Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia alana waqad asaita qabla wa kunta min almufsidin, sasa hivi ndo nataka kuamin na kabla ulikuwa asi, unajiona mutakabbir fasid mkubwa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia falyawma nunajjika bibadanika litakun, mwili wako huu utabaki mumia, watu wote wataiona, itabaki mwili wako hauozi, makumbusho katika history nzima. Subhanallah, mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu watu wajue yule mtu anatakabbar au anajiona ala Allah. Subhanallah. Aya Allah subhanahu wa ta'ala kajalia muujiza, kamwacha mwili wake hauharibiki, kwa sababu watu wote wamuone huyu alimaasi Rabbil alamin, na akatakabbar na akasema ana rabbukum alala. Mpaka leo mwili wake uko katika museum ya Masr, anaitwa Ramses Athani. Ukifungua katika YouTube, mfupi mbaya shakli yake, a'udhu billah, alijiona sana akasema ana rabbukum alala. Alan yuko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia awe makumbusho na aya watu wa muone, subhanallah, na wakumbuke. Lakini subhanallah, watu wengi katika ayat za Allah subhanahu wa ta'ala wako ghafilin. Mafrud tuwe tatudabbar na tuone vipi Allah kudra yake na adhama yake. Katika alhadith inno Sayyidina Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sijamchukia mtu kama namchukia Firaun, na ukiniona ya Rasulullah na mimi nashuka nachukua maji namtia katika mdomo wake kwa sababu asiseme shahada, fa Allah amrehemu. Naogopa inna Allah subhanahu wa ta'ala amsameh na amghufirie. Subhanallah, hata Jibril na malaika ya Allah subhanahu wa ta'ala wanamchukia alivyokuwa na kibri yake na ufasadi wake na ukufuri wake. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kawaponesha Bani Israil kwa ile adhab, na wakaona kwa macho yao vipi Firaun anazama. Waniona kwa macho yao vipi mwisho ya Firaun ulikuwa mwisho mbaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala al-azim al-qadir, Allah subhanahu wa ta'ala al-jabbar al-muntaqim. Subhanallah, mu'min al-mafrud asitie kabisa shaka kwa nasr ya rabbil alamin, kama anayo imani na anamuomba na anatawakkal alayhi, fa Allah subhanahu wa ta'ala lazima ata mwishoni mu'min yeye ndo atashinda. Allahu akbar. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajawazna bibani Israila al-bahr. Stori ya Sayyidina Musa alayhi salam inakuwa aina mbili, inakatika mbili. Ya kwanza ilikuwa na Firaun na kabla kuvuka bahari. Ya pili baada ya kuvuka bahari na baada ya Firaun. Subhanallah. Sasa tunaanza baada ya kuvuka na baada ya kuzama Firaun. Na yote hii sasa hivi itakuwa katika ardhi ya Falastini alhabiba التي باركها الله للعالمين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Fabani Israil walivyovuka bahari wakafurahi kwa wanishinda ala Firaun, na wakaanza kushukuru inna Allah subhanahu wa ta'ala kawatoa katika hii adhabu na zile kazi ngumu na utumwe walikuwa subhanallah. Na vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha Firaun azame. Fa walikuwa wanifurahi sana kwa nasr ya rabbil alamin subhana. Na wao wanatembea, baada ya muda hivi kidogo wanafika katika watu walikuwa wanaabudu masanamu, na wao wanaona hawa watu wanaabudu masanamu, ala tul wakaenda kwa Sayyidina Musa alayhi salam, wanamwambia Sayyidina Musa alayhi salam hawa Bani Israil, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. A'udhu billah. Yani sasa hivi wao waniona vipi muujiza? Kwanza waniona muujiza 10 katika Masr, kisha wakaona bahari vipi ni katika karibu ya macho yao, na vipi Firaun kazama mbele ya macho yao, na ala tul wanifika tu bas wanatembea kidogo, ila waniona hawa watu wanaabudu sanamu na wao wanataka kuabudu masanamu badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni vipi ukufuru ndani ya moyo wao, subhanallah, hawana imani ile ya kweli. Ilaqa yao na Allah subhanahu wa ta'ala kama ilaqa ya maslaha, kuna maslaha wanafata, hamna maslaha hawana imani khalis lillah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajawazna bibani israila albahr faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna haulai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Sayyidina Musa alayhi salam kahamaki sana, anawambia nyi vipi, yani nyi mfahamu qaum tajhalun. Subhanallah, hawa wako katika amali yao mbaya sana, batil amali yao. Qala aghaira Allahi abghikum ilahan, vipi nikujalieni mwabudu ghair rabbil alamin subhanahu. Qala aghaira Allahi abghikum ilahan, vipi mnaabudu ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, vipi nikuchagulieni ilah ghair rabbil alamin subhanallah. Fasayidna Musa akawafokea au akawakataza akawafahamisha na hawa hii amali yao amal haifai. Na wao wanaendelea katika safari yao. Ikaja amri min Allah subhanahu wa ta'ala li Sayyidina Musa alayhi salam inno aende na watu wake waende katika jabali ya Tur, haithu Allah subhanahu wa ta'ala kampa ahdi kama atampa Taurat iwe ndo kitabu yao na iwe katika Taurat ndo sheria yao. Allah subhanahu wa ta'ala Anasema wawaadna Musa 30 laila. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa inno aje katika Jabal at-Tur akae siku 30. Subhanallah, mwezi mzima achukue Taurat. Wakaanza watu wanaenda, lakini taban watu 600,000 wanatembea polepole. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akasema atatangulia, akamwacha Harun, akamwambia nifate, yani wao waje wamfate Sayyidina Musa alayhi salam, lakini yeye atatangulia kwa sababu wengi sana na wanatembea polepole. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mbona ulikuja haraka uniwacha watu wako? Fa Sayyidina Musa alayhi salam kasema qala hum ulai ala athari, yani wao wanakuja nyuma yangu, waajiltu ilaika rabbi litarda. Sura Taha. Alipofika Sayyidina Musa alayhi salam katika jabali ya Tur, subhanallah, na hii mara pili alan katika ile pahali akazungumza na Rabbil Alamin katika hii pahali Allah subhanahu wa ta'ala akiita Alwadi Almuqaddasi Tuwa. Ikaanza kumshukia Taurat na Sayyidina Musa alayhi salam kaambia watu wake kama yeye atarudi katika zile siku 30. Ilivyoisha siku 30, katika hizi siku 30 aslan Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa anafunga, alikuwa anaomba radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga. Sasa kwa anafunga ikawa harufu ya mdomo wake inabadilika, fakafuturu kwa sababu irudi kawaida. Fallah subhanahu wa ta'ala kamlaum Sayyidina Musa alayhi salam, akamwambia kwa nini unifuturu? Akamwambia Allah, nibadilika harufu ya mdomo wangu. Fallah subhanahu wa ta'ala akamwambia hujajua kama hii harufu ya mtu kafunga nzuri kushinda harufu ya misk? Subhanallah. Fa akamwambia ongeza 10, funga. Akafunga 10, na hizi 10 wanasema ndo zile 10 za Dhulhijja. Ya Rabbi atujalie tuifike Ramadhani na tufike 10 za Dhulhijja na sisi na siha na afya na famili zetu zote ya Rabbal Alamin na wapenzi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawaadna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbih 40 layla, ikawa siku 40. Hii ndo kamwambia ndugu yake Harun, kaa katika Bani Israil na wewe ndo mkubwa wao, na utizame mambo yao na isiwe ugomvi baina yao na yoyote. Akhlifni fi qaumi waslih wala tattabi' sabila almufsidin. Katika hizi siku 40 Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala bila wahi. Nikisema bila wahi yani bila Jibril alayhi salam anashuka. Ndio hivi Sayyidina Musa alayhi salam anaitwa Kalimullah, yani alikuwa akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika al-aya anasema wakallama Allahu Musa taklima, sio mara moja, inama mara nyingi, taklima. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa alayhi salam kapata tamaa, akataka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Katika surati Al-A'raf aya 142, walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilaik. Alivyokuja katika miqat na Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza naye, kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala inno amuoni. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambia qala lan tarani, hautaniona. Allahu akbar, la tudrikuhu al-absar, subhanahu al-azim rabbil alamin. Akamwambia hautaweza kuniona, lakini ona katika jabali, jabali kibaki vile vile utaniona, kama jabali jabaki vile vile hautaweza kuniona. Subhanallah. Sayyidina Musa alayhi salam akawa anatizama jabali. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, tajalla wanasema ka yani nur ya rabbil alamin. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, nur ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii nur Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema kama Kidole kidogo, yani hii fakat, hii yani miqdari hii fakat, hii qadri ya hii kidogo sana. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka. Subhanallah, jabali haijaweza kusimama. Nuru ya Allah azza wa jal, jabali ni kuwa mchanga kwa dakika. La ilaha illa Allah, subhanahu alazim, la ilaha illa Allah. Sayyidina Musa alayhi salam na yeye anaona vipi jabali ni kuwa mchanga kwa dakika, kitu kikubwa, kitu adhim. Subhanallah, hajatahammal, akazimia. Wa kharra Musa sa'iqa, akalivozimia akaamka, akasema qala subhanaka tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Kastaghfir rabbil alamin na katub kwa vipi adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala na mu'jiza ya rabbil alamin. Hii nur kidogo kidogo faqat, subhanallah, vipi Sayyidina Musa kaiona hadha nur alazim, la ilaha illa Allah, jabali haijaweza kustahimili. Subhanallah alazim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa katika surati Al-A'raf, qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, yani na kukupa fadhila kubwa sana na kuchagua katika watu wote, katika watu wote nizungumze na wewe na nikupe unabii na hii risala. Fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Fachukua nini? Chukua Taurat. Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa Taurat iliandikwa katika jiwe, subhanallah, inaitwa al-alwah. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-A'raf aya 142, wakatabna lahu fil alwah min kulli shay, kila kitu Allah kamwandikia katika hizi al-alwah, maw'idhatan wa tafsilan likulli shay fakhudhha biquwa wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha saurikum dar alfasiqin. Akachukua Sayyidina Musa alayhi salam al-alwah, iliandikwa ndani yake Taurat, akakaa siku 40. Nataka alan twendeni kwa Bani Israil, walikuwa wanamgoja Sayyidina Musa alayhi salam انه yeye atarudi katika zile siku 30. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Taha aya 83, wama a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah subhanahu wa ta'ala katika kabla Sayyidina Musa alayhi salam hajarudi kamwambia fa inna fatanna qaumaka min ba'dik. Subhanallah, anamwambia kama watu wako wanifitinika, wa adallahum as-Samiri. Nani sababu ya fitna? Mwanaume mmoja min Bani Israil anaitwa Samiri. Subhanallah. Sayyidina Musa alayhi salam alivyotoka min Jabal at-Tur akachukua al-alwah ili fiha at-Taurat, na ndani yake mauidha na hikma na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Bani Israil, karudi ila Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala nasifu vipi alivyorudi Sayyidina Musa na vipi alivyoona watu wake. Farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, ana kahamaki sana na kasikitika sana Sayyidina Musa alayhi salam. Vipi Bani Israil kaondoka kwao siku 40, karudi kawakuta wanaabudu ng'ombe. A'udhu billah, subhanallah. Fakahamaki Sayyidina Musa alayhi salam. Initokea inno wao Sayyidina Musa aliwaambia mimi nitarudi baada ya siku 30. Ilivyopita zile siku 30 wakasema akid kuna kitu initokea. Sayyidina Harun alayhi salam akasema labda tunifanya dhambi, akawambia leteni zile dhahabu. Wao Banu Israil walikuwa wanachukua dhahabu walizikopa kwa Wamasri. Wanawake wa Israeli walikuwa wakitaka wanaye kitu, wao maskini, fa walikuwa wanachukua dhahabu kwa wanawake wa Masri wanawapa, na wanaume pia walikuwa wanakopa dhahabu, fa walikuwa wakichukua zile dhahabu. Fa walivyotoka wakatoka nazo zile dhahabu. Zile dhahabu aslan sio milki yao, lakini sasa Sayyidina Harun alayhi salam akamwambia hizi dhahabu So halal zenu, hazifai na hamwezi taban kurudisha, lana khalas mshafika mbali sana. Fa mfanye nini? Akawambia wachimbe shimo waweke zile dhahabu zote. Fa wakazichukua zile dhahabu wakazitia zote, na zilikuwa dhahabu nyingi. Akaja huyu mwanaume anaitwa Samiri, akazichukua zile dhahabu akazitengeneza kama shakli ya ng'ombe. Subhanallah. Fa na akafanya nini yeye huyu Samiri? Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kudra, anaona malaika hawa Bani Israeli walikuwa hawaoni, lakini yeye Allah kampa hii kudra. Fa akaona Sayyidina Jibril alayhi salam na yeye yuko juu ya farasi wake, kisha akaona kama huyu farasi kila kikanyaga ardhi, ardhi inaota, yani kama ile akachukua pahali ule mchanga alikanyaga akaitupa kwa yule ng'ombe. Yule ng'ombe akaanza kutoa sauti kama ng'ombe hai, lakini ng'ombe wa dhahabu. Subhanallah. Akawaambia kama huyu ndo Mungu wenu na Mungu wa Musa alayhi salam. A'udhu billah, vipi akili hivi? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Taha aya 83, farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afatala alaykum al'ahd. Yani mi bas naghib kwenu siku 10 nazidisha, mni huyu Samiri kudanganyeni, mnataka ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala ishuke kwenu. Samiri aliwaambia nini? Kama Musa kaenda kumtafuta Mungu wake akapotea. Alivyopotea Musa hajui kama Mungu wake yuko kwetu, kwa hiyo atarudi tena Musa hapa na atampata Mungu wake yuko hapa. A'udhu billah, vipi haya maneno yanaingia kwa akili ya mtu, yani ana akili au ana imani? Subhanallah. Alivyorudi Sayyidina Musa alayhi salam akawakuta wanaabudu huyu ng'ombe, na wengi wao katika Bani Israeli wanaabudu huyu ng'ombe, kidogo wanikataa, na hawa walikataa wanisema hatuna hakika kama Musa akirudi labda ataabudu labda haabudu, lakini tutangoja. Yani wao pia hata hawa hawana hakika, hawana imani kabisa, yani hawa wale hawajaabudu ng'ombe. Wakasema tungoje tuone Saidina Musa atafanya nini. Alikuwa hamna mtu ana imani sawa sawa, imani yake yani haina shak illa Sayyidina Harun alayhi salam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema afatala alaykum alahd am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Yani mimi nilikwambieni, Sayyidina Musa anawaambia kwa nini hamjaje nyuma yangu? Mafrudh msisimame, kwa nini mnisimama? Fawa wakajibu ma akhlafna maw'idaka bimalkina, yani sio sisi ilikuwa kwa yani nguvu zetu, lakini si tulibeba zile dhahabu, walakin humilna awzaran min zinati alqaum, fa tukazitia katika shimo. Kisha Samiri ndo yeye akafanya hii fitna, fa akamfanya huyu ng'ombe anatoa sauti, kisha akasema faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Subhanallah, yani akawaambia kama huyu ilahukum, yani huyu ndo Mungu wenu na Mungu wa Musa, fanasiya, yani Musa kasahau alivyoenda kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, kamsahau, ndo atakuja sasa atamuona hapa na atamwabudu. A'udhu billah, a'udhu billah. Vipi akili zao zini amini hii? Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Huyu ng'ombe bani Adam kamfanya kwa mkono wake, hawaoni, hazungumzi, hana faida, hana kheri, hana shari. Subhanallah, vipi wanaabudu? Vipi akili zao zinituma? Vipi moyo zao, imani zao? Subhanallah, hawa ndio Bani Israil. Tutakuja kuona zaidi katika stori ya Sayyidina Musa alayhi salam, na darsi yetu inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajjina min jamii al-ahwali wal afat wa taqdi lana بها جميع الحاجات، وتطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتحل بها العقد، وتنفرج بها الكرب، وتقضى بها الحوائج، وتنال بها الرغائب وحسن الخواتيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.